Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika kipindi cha maswali mtaani. Na leo hii tuko hapa maeneo ya Mombo katika wilaya hii ya Korogwe ndani ya jiji hili hili la Tanga. Kama nilivyowajuza wiki iliyopita ya kuwa swali letu katika kipindi chetu cha leo litakuwa linauliza hivi: ndani ya Qur'ani au katika kitabu cha Qur'ani kuna jumla ya sura 114. Katika sura hizo kuna sura ambayo ni lazima tuisome katika kila swala. Sasa swali linauliza, tutajie jina la sura hiyo. Hilo ndilo swali ambalo leo hii insha Allah tunakwenda kuliuliza maeneo haya. Na hapa tulipo ni katika restaurant ambayo inajulikana kwa jina la Hill Breeze, ambapo hapa ni kituo kikubwa sana cha watu ambao wanakwenda mikoani huko, hasa mikoa ya kaskazini, Arusha, Kilimanjaro na mikoa mingine. Kushotoni kwangu hapa nimekutana na bwana mmoja huyu, wacha nimsalimie alafu tuweze kushare naye mawili matatu. Ndugu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina mimi naitwa Yahya Twaitin. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Nashukuru sana. Mimi naitwa Salim Hussein Abdallah, kwa jina maarufu Salim Hiza.
Kwa jina maarufu unaitwa kama Salim Hiza.
Salim Hiza.
Wewe hapa ni abiria, ni dereva, ni mpita njia kama mimi au ni muhusika katika hii restaurant?
Naam, mimi ni manager.
Ni meneja. Wow. Tupo na meneja hapa, anaweza akashare na sisi mawili matatu na anaweza akawa ni mwenyeji wetu hapa. Hapa hasa ni tunaona mabasi mengi. Hiki ni kituo au ni kitu gani? Kwa sababu tunaona mabasi ni mengi sana ambayo yanapita hapa kupata huduma, lakini pia naona baadhi ya abiria wanashuka hapa. Hasa kwa nini mabasi mengi yanapenda kupita?
Sasa nashukuru sana kwa swali lako, najibu kama ifuatavyo. Hapa bana ni kituo cha hoteli ambayo ni Hill Bliss iliyoko wilaya ya Korogwe mkoa wa Tanga. Ni hoteli pekee ambayo tunawakaribisha abiria wengi wanaosafiri na mabasi ya kutoka mikoani kuelekea mikoani mingine. Yaani mfano hata nchi jirani Nairobi, Kampala kuendelea.
Okay. Hapa huduma gani hasa ambazo zinapatikana katika restaurant hii?
Naam, huduma ya kwanza kabisa tunapokea wageni na wasafiri wote katika huduma za vyakula na vinywaji vya aina mbalimbali, hususan katika vyakula ambavyo ni vizuri na ni vitamu vinapatikana ndani ya hoteli, mfumo wa buffet. Yaani ukianza pale ufika unaweza kupakua mwenyewe au kupakuliwa vile unavyotaka mwenyewe.
Unaweza kupakua au unaweza kupakuliwa?
Vyakula vyetu ni vitamu na vizuri na vina ladha ndani yake, ikiwemo pilau, wali mchanganyiko na hususan pia nyama choma na chipsi na chipsi kuku, hata chipsi samaki unazipata.
We, usinitamanishe bana.
Nzuri sana.
Mimi nashukuru sana, lakini swali la mwisho ambalo natamani kushare na wewe hapa, wateja hawachimbi dawa hapa?
Sawa sawa. Wateja wanachimba dawa kwa mfumo wa free tu. Wenzetu kule wanachukua hela yani 200, 300 kuendelea, lakini sisi hapa ofa yetu, mteja akija hapa kwetu ni mfalme. Anaweza kushuka akaenda toilet. Kama mfano mbele kuna huduma ya wanawake na huduma ya wanaume. Vyoo vyetu ni visafi na ni vizuri, ni bure tu. Baada ya kutoka hapo tunamkaribisha kwa sababu hakuna kituo kingine cha kutoka hapa kwenda huko sehemu nyingine. Kwa hiyo tunawakaribisha katika huduma nzuri za vyakula.
Huduma gani hasa ni ya kipekee ukitofautisha na huduma ambazo zinapatikana kwenye hoteli nyingine?
Huduma ambayo ya kipekee kwetu sasa, ukarimu na kujitambua kwamba abiria ni miongoni katika watu wa dharura wanapita kila siku, sio kila siku, lakini kila anapofika hapa asitamani kwenda kwenye hoteli nyingine, ni hapa hapa Hill Bliss Restaurant Mombo.
Asante sana na nikutakie majukumu mema ambayo unaendelea nayo. Wacha tuendelee kuzunguka hapa ili tuweze kupata kile ambacho kimetuleta. Kilichotuleta ni maswali mtaani, na leo tuko mtaani kwako. Alhamdulillah, tunashukuru sana. Inshallah tunategemea sisi tutashiriki vyema. Wacha tuanze na wauza matunda pale, halafu tutarudi upande huo.
Karibuni sana.
Asante sana. Ndugu, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kasim Rajabu.
Kasim Rajabu.
Naam.
Wewe katika eneo hili shughuli yako hasa ni nini?
Shughuli yangu kuuza matunda.
Shughuli yako ni kuuza matunda.
Naam.
Haya matunda unalima mwenyewe au wewe unanunua tu na kuuza?
Haya mimi nanunua.
Wateja wako hapa hasa mara nyingi ni watu wa aina gani?
Wateja wangu ni watu wa mabasi.
Watu wa mabasi ukiwa unakusudia madereva, makondakta au abiria?
Abiria, madereva, makondakta.
Naam.
Naam.
Kipindi chetu ni maswali mtaani na leo tuko katika mtaa wenu huu. Bila shaka wewe ni Muislamu.
Kweli.
Una swali.
Sawa.
Ndani ya Qur'ani tukufu kuna jumla ya sura 114. Ni sahihi?
Sawa.
Katika sura hizo zote kuna sura ambayo ni lazima uisome kila swala. Je, sura hiyo ni sura gani? Tunaomba utajie jina la hiyo sura.
Alhamdu.
Ni Al-Fatiha au ni Alhamdu?
Surat Fatiha.
Suratul Fatiha.
Naam.
Alhamdu.
Naam.
Una uhakika?
Eh.
Hebu ngoja tushare na jirani zako hapo, wao watatuthibitishia umepata au umekosa. Ndugu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam Sheikh.
Kwa majina unaitwa nani?
Abdallah Kasim.
Abdallah Kasim.
Naam.
Swali umelisikia?
Ndiyo.
Huyo amepata au amekosa?
Amepata
Amepata. Una uhakika kwa asilimia ngapi?
90%.
Sura aloitaja hemu isome wewe walau aya 6 za kwanza.
Hapo mtihani
Mtihani. Unasema kweli?
kweli.
Mtihani. Huyu anasema ni mtihani, lakini yeye anasema amepata. Wacha tuendelee na wafanyabiashara wenzao. Ndugu, assalamu alaikum.
Msalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Makame Haruna Ismail Mdangaya.
Makame Haruna Ismaili Ndangaya.
Mdangaya.
Mdangaya.
Uko mimi Msambaa Mzigua Chotara.
Wewe wa wapi? Kweli? Chotara wa kabila gani na kabila gani?
Mimi Mzigua kwa baba, kwa mama Msambaa, kabila kwa baba.
Kwa hiyo wewe ni Mtanga halisi. Kuna mtu ambaye anaweza kukudanganya hii mitaa yote hapa.
Yes.
Qur'ani ina sura 114. Ni sawa si sawa?
Sawa sawa.
Katika hizo sura 114, sura moja ni lazima uisome katika kila swala.
Naam. Sura Al-Fatiha, bismillahirrahmanirrahim.
Hili swali jawabu lake amelitaja yule. Mimi nilikuwa nataka wewe uthibitishe yule amepata au amekosa.
Correct, 100%.
100%.
Yes.
Suratul Fatiha ina jumla ya aya ngapi?
Hapo kidogo nimekafirika, sitaki kuongea uongo, lakini naifahamu kama ilivyo jinsi ilivyo.
Jirani yako pale tulimwambia asome akasema ni mtihani. Huu mtihani hebu tunaomba usahihishe hapa kwa kusoma walau aya 3 za kwanza.
Kwanza kabisa, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin, nayo ni aya au umeongezea?
Hiyo nimeongezesha.
Asante sana, bado tunaendelea kuthibitisha jawabu ambalo watu tunashukuru bana, tumekaribishwa matunda. Haya matunda unauzaje?
Hapa matunda, kuna matunda damu ambao ni Santa Rosa.
Haya kwa nini ameitwa matunda damu?
Hayo rangi yake ndio tumeipa jina la sisi Wasambaa.
Matunda damu wa Sambaa ndo ambao mmetunga hili jina.
Haya matunda yalikuja na Wajerumani.
Jerumani.
Miaka ya nyuma kabisa. Ndio alileta mbegu kwa sababu waliishi maeneo Usambara sana huko juu. Kwa hiyo haya ndio matunda damu. Alafu kuna embe za aina tatu hapa. Kuna embe zafarani, kuna embe mviringo, kuna apple mango. Hizi tunalima Mombo wenyewe.
Apple mango.
Apple mango, yes.
Apple mango sasa si majina mawili hayo, ili tunda moja linakuwaje na majina mawili?
Kwa sababu ladha yake inafanania na apple. Ndio maana anaita apple mango. Ni embe za kisasa za kileo hizi.
Hizi za kisasa. Kwa nini kisasa?
Sasa hivi kila kitu kisasa. Hii mbegu imekuja, tumeipokea kama ilivyokuja na tukapewa jina hilo, basi tukatafsiri hivyo. Jina jingine la Kiswahili hakuna. Kwa hiyo tunaifahamu kwa jina la apple mango. Yes.
Naam, asante sana. Sisi bado tupo hapa, tunataka tuthibitishe kwamba jawabu la huyu ndugu yetu ni sahihi au sio sahihi. Ndugu hapa ambaye nakutana naye mbele yangu, naomba nimsalimie kwanza kisha tuweze kushare naye kwenye kipindi chetu hiki. Ndugu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Ijumaa Daudi.
Lile swali tulomuuliza yule ndugu yetu pale, umelisikia?
Mmelisikia,
Umelielewa?
mmelielewa
Jawabu ni nini?
sura inayosoma wakati wa kabla ya swala?
Qur'ani ina jumla ya sura 114. Ni sahihi?
Sahihi.
Sasa katika zile sura 114 iko sura ambayo ni lazima uisome katika kila swala.
Naam.
Yule ametoa jawabu lake, umelisikia?
Mmelisikia
Yeye amesema ni sura gani?
Suratul Fatiha.
Je, ni sahihi au sio sahihi?
Sahihi.
Ndugu yetu hili swali amepata ambalo tumeliuliza leo hii, na kama ilivyo ada ya kipindi chetu ya kwamba anayeshinda basi anapatiwa zawadi. Ndugu, hongera sana kwa kushinda.
Basi nashukuru sana.
Hongera sana kwa kushinda, lakini pia Kishki TV na kuzawadia zawadi yako hii. Naomba uifungue ndani kisha uonyeshe hii zawadi, umepata zawadi gani?
Basi asante sana eh. Ngoja niifungue. Ni pesa na 5,000.
Ni pesa. Shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Zawadi haijaishia hapo, bali mimi na kuongezea zawadi nyingine kutoka kampuni ya Watercom.
Asante sana.
Jua ni kali sana katika mji huu wa Tanga, lakini pia kiu kinakuwa kinakukamata sana.
Sawa, ni kweli kabisa.
Haya maji yatakata kiu yako.
Asante sana.
Hongera sana kwa kushinda.
Asanteni na nyie.
Naam, huyo ni mshindi wetu wa kwanza katika swali letu la leo, na yeye anafanya biashara ya matunda katika eneo hili la Hill Breeze Restaurant, ambapo hapa ni kitovu kikuu cha watu ambao wanasafiri mikoani. Ndugu, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Hakimu.
Fadhili Hakim. Kipindi hewani ni Street Dawa au maswali mtaani. Leo tuko mtaa huu wa Mombo, ambao hapa kwenye hii restaurant watu wengi wanapita katika kupata riziki na katika kupata haja zao mbalimbali. Tuko na maswali kadhaa, lakini leo tuna swali moja tu la kuweza kukuuliza. Ukipata tutakupa zawadi na ukikosa pia tutakupa elimu. Upo tayari inshallah?
Niko tayari.
Naam, swali letu linauliza hivi: Qur'ani ina jumla ya sura 114. Katika hizo sura 114 ipo sura moja tu ambayo ni lazima uisome katika kila swala. Swali linakuja, tutajie jina la sura hiyo.
Hapo kwa kweli nitakuwa nimechemka.
Umechemka? Mbona upo kawaida tu? Umechemkaje?
Nimeshindwa.
Umeshindwa? Haiwezekani bana, hata ukifikiria fikiria kidogo. Poa kidogo, poa poa.
Nitafikiria lakini nitachukua muda kukujibu.
Utachukua muda kupoa. Sasa uko tayari nikupe jawabu?
Nipe jawabu.
Jawabu ni kwamba kila swala ni lazima usome Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mpaka mwisho wa sura.
Okay, sawa. Asante.
Hiyo ndio Suratul Fatiha.
Asante kwa kunielewesha na kunipa elimu
Naam. Nawe pia nakuombea kwa Allah uweze kufika salama huko endako.
sana. Asante sana.
Wewe unaelekea wapi?
Mimi naenda Nairobi, ni dereva hii gari hapa.
Dereva wa hii aise, bana huyu kumbe bwana ndiye mwamba wa dereva wa gari hili. Hawa abiria umewatoa wapi?
Dar es Salaam.
Unawapeleka wapi?
Nairobi.
Kenya huko. Wewe una pasipoti ya Tanzania au ya Kenya?
Ya Tanzania.
Ya Tanzania. Na unatembea nayo. Kitu gani ambacho ni muhimu sana wewe ukiwa safarini unajiandaa nacho kama dereva?
Leseni, pasipoti yangu, ID. Vitu vitatu ambavyo vinanitambulisha mimi nimetoka nchi gani na kwenda nchi gani.
AD ni nini?
ID, ID nini? Kitambulisho cha mpiga kura kile.
Kitambulisho cha mpiga kura.
Kile cha NIDA.
Okay. Na asante sana na nikutakie safari njema, wafikishe salama hao abiria zako. Na mtazamaji wa Kishki TV, bado tupo maeneo haya katika kukujuza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hivi sasa. Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Salama kheri.
Heri, pole na safari.
Asante, pole na nyie kwa kazi.
Asante sana. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Batuli Selemani.
Batuli Suleimani. Unatoka wapi na unaelekea wapi?
Mimi natokea Arusha na naelekea hapo hapa hapa Mombo msibani hapo Kikwazo.
Poleni sana. Mmefiwa na nani?
Ni bibi yangu.
Wewe una swali?
La kukuuliza?
Swala tano.
Ah, naam.
Una swali?
Naam.
Mimi niko na kipindi cha maswali mtaani. Na leo tuko mtaa huu wa Mombo.
Aha.
Swali moja ambalo tuko nalo leo ni swali jepesi sana. Ukipata nitakupa zawadi.
Swali gani hilo?
Upo tayari kwanza kujibu?
Niko tayari, kama nitaliweza nitajibu.
Qur'ani ina jumla ya sura 114. Ni sahihi?
Sura?
114. Ni sawa. Sasa katika hizo sura 114 iko sura moja tu ambayo ni lazima uisome katika kila swala. Tutajie jina la hiyo sura.
Hiyo sura ni Suratul Hamdu.
Suratul Hamdu au Suratul Fatiha?
Suratul Fatiha.
Hongera sana mama, umepata.
Pole sana kwa msiba. Na Kishki TV unapopata swali hili inakuzawadia zawadi. Hauwezi kutoka mikono mitupu. Na hii ndio zawadi kutoka Kishki TV. Naomba uipokee, utusomee hii bahasha imeandikwaje. Hapa hapa msomee mtazamaji anakutazama. Maandishi makubwa kabisa haya yameandikwa hapa. Yameandikwaje?
Kishki.
Kishki nini?
Kishki TV.
Kishki TV,
Nuru ya dini yako.
nuru ya dini yako. Haya, fungua humo ndani tuweze kujua kuna zawadi gani ambayo Kishki TV imekuzawadia baada ya kushinda swali hilo.
Ila gari taniacha jamani.
Haiwezi kukuacha. Dereva tuko naye hapa.
Yuko wapi?
Dereva yupo Bwana Fadhili. Tumetoka kumhoji sasa hivi.
Jamani sasa watu wasije wakaiona hizo.
Sema mwambie mtazamaji kuna nini?
Kuna shilingi 5,000.
Kuna shilingi 5,000 ya Kitanzania. Hongera sana. Juu ya hiyo, amin.
Jazakallahu khaira.
Juu ya hilo kuna zawadi nyingine ambayo tunakuzawadia ambayo ni maji kutoka kampuni ya Watercom ambayo yanaitwa Afya. Katoni nzima. Nakupatia, usijali.
Ah, mashallah.
Hii ni zawadi yako kutoka kampuni ya Watercom ambayo inaitwa product hii kwa jina la Afya. Haya ni maji ya afya. Huyu ni nani yako?
Huyu hapa ni mdogo wangu tuko naye kwenye
Mnaenda msibani. Poleni sana kwa msiba.
Asante, tunashukuru.
Poleni sana, na namwombea Allah aweze kumsamehe yeye pamoja na Waislamu wengine vipenzi vyetu ambao vimetangulia mbele ya haki.
Amina.
Niwatakie safari njema.
Asante, na natakia kazi njema.
Asante sana. Unawaambiaje wadhamini wetu hawa ambao wao wameweza kutoa zawadi hii kwako na kwa washindi wengine kwenye kipindi hiki?
Nawashukuru sana, wako vizuri katika kazi yao na nimejibu ipasavyo na kanipatia zawadi ya maji na napeleka msibani sasa hivi.
Napeleka msiba.
Mimi sasa wataona huyu kajiandaa kweli na maji, kumbe sababu ya Kishki TV. Kwa hiyo na nyinyi pia nawaambia dua
Naam, asante sana kwa dua.
yenu, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi kazi yenu. Amina.
Naam. Lakini hapa pia tunaye msafiri. Wacha naye pia tumshirikishe kwenye hili, tuone naye pia ana yapi. Ndugu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam, habari.
Nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Yusuf Selemani.
Unatoka wapi? Unaelekea wapi?
Mimi natoka Tanga naelekea Moshi.
Unaelekea Moshi. Nyumbani ni wapi? Tanga au Moshi?
Tanga.
Tanga. Haya, kipindi hewani ni Street Dawa au maswali mtaani. Na leo swali letu tunauliza hivi: Qur'ani ina jumla ya sura 114. Katika sura hizo kuna sura moja ambayo ni lazima uisome katika kila swala. Je, sura hiyo ni ipi?
Ni surati Alhamdu.
Surati Alhamdu. Ndivyo inavyoitwa hivyo. Taja jina la hiyo sura.
Kwa kweli nimesahau kidogo shehe wangu.
Umesahau jina lake? Unaweza kuisoma?
Ndio.
Hebu isome alafu tukusikie.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Swali lake amepata, na kwa kuwa ana haraka sana, sisi tunampa zawadi kutokea Kishki TV. Hii ni zawadi yako baada ya kushinda. Tunatamani sana tumpasie zawadi yake ya maji, lakini tayari safari imekwisha anza kama ambavyo unajionea. Allah wajalie safari njema. Kwa hiyo huyo ndiye mshindi wetu wa pili katika swali letu hili la leo. Mashallah, swali la leo limeweza kupata jawabu. Hii ni kuonyesha kwamba watu wanauelewa kiasi gani katika dini yao na wanajituma kiasi gani katika dini yao. Hapa tulipo sasa inabidi tuingie ndani ya hii restaurant ili lengo na madhumuni tuweze kujua huko ndani, je, waliomo ndani wanauelewa kiasi gani juu ya dini yao kwenye swali hili ambalo leo hii tunaliuliza katika kipindi chetu cha maswali mtaani. Naam, alhamdulillah, nikiwa kabla sijaingia humu ndani ya restaurant nimekutana na ndugu yangu hapa. Ndugu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam shehe wangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Saidi Ali.
Saidi Ali.
Ndio.
Qur'ani ina jumla ya sura 114.
Ndio.
Juzuu 30.
Sawa.
Katika sura hizo 114 ipo sura ambayo ni lazima uisome katika kila swala. Je, sura hiyo inaitwaje?
Ah, shehe wangu hapo umeniweza hapo,
Nimekuwezaje sasa?
sijajua bado.
Hujajua jina?
Ndio
Yaani sura 114 hata moja basi pale ambayo una uhakika hii kila swala lazima tuisome.
kwamba nikiamka au
Ukiwa kwenye swala lazima uisome hiyo sura.
sijajua shehe, hawajanipeleka chuoni.
Hawajakupeleka chuoni. Unawaambiaje wazazi ambao hawajawapeleka pia watoto wao chuoni, lakini pia na wewe una juhudi gani katika kuhakikisha kwamba unakwenda chuoni na unajifunza?
Kama kuna watu wanatupeleka si tunaenda. Maana tumezaliwa kwenye maisha, si unajua maisha yetu haya milimani huko. Wazazi maskini. Sasa unakuta mpaka ukijielewa tayari.
Okay? Kwa hilo ndilo kubwa ambalo wewe unalisema. Mimi naomba nikusaidie tu kukujuza kwamba sura hii ni sura gani kwa faida yako na kwa faida pia ya watazamaji.
Sawa. Sawa.
Sura hii inaitwa Suratul Fatiha
Sawa shehe wangu.
au watu wengine wanaita Alhamdu Rabbil Alamin.
Alhamdulillah. Sawa shehe.
Naam, asante sana kwa kushiriki. Hapa nje tu tayari kuna muuzaji wa biashara hizi vitafunwa mbalimbali. Hapa naona keki, hapa naona biskuti, hapa naona chocolate Big G. Hiki ni kitu gani? Achari ya embe. Achari ya embe. Okay. Naona ina rangi kama ubuyu. Kama ubuyu lakini ni achari. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Musa Saidi.
Ni mfanyabiashara wa kitengo hiki tu au unahusika na Hill Breeze Restaurant kwa ujumla wake?
Hapa hapa tu kitengo hiki kimoja tu.
Hapa wateja wako wewe huwa ni wateja wa aina gani yani hasa?
Ni wanawake, wanaume, abiria wote wanaopita hapa ni wateja wangu.
Okay. Na kipi hasa ni cha tofauti kwenye biashara yako wewe wakati watu wakiwa huko barabarani na wakifika hapa kwako? Kitu gani hasa ambacho huwa wanaweza kukipata zaidi na kwingine huko wanaweza wakakikosa?
Hapa wanaweza akapata keki kama hizi unazoona hapa, samo kama hizi, ambapo pengine wakaweza kukosa huko njiani.
Wewe una swali?
Ndio, ndio.
Swala tano.
Ndio, ndio.
Katika Qur'ani kuna sura 114. Sura hizo 114 ipo sura ambayo ni lazima uisome katika kila swala. Tutajie jina la hiyo sura.
Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghlubi alaihim waladdallin.
Jina la hiyo sura inaitwaje?
Kidogo imetoka lakini najua hiyo alhamdulillah ndio sura.
Sasa sisi swali letu tunataka tujue hiyo sura inaitwaje?
Alhamdulillah hiyo.
Hiyo wewe umeisoma yote mashallah. Sasa sisi hatujakuuliza uisome wala hatujakuomba uisome. Sisi tunaomba ututajie tu jina la hiyo sura.
Hiyo bwana ni Suratul Fatiha.
Umetajiwa bana, umenongonezwa bana. Umenongonezwa bana.
Hakuna Suratul Fatiha.
Na mtazamaji wa Kishki TV, kama ambavyo umeweza kushuhudia swali ambalo tumeliuliza leo hii, na alhamdulillah majibu kama ambavyo umeyasikia. Swali letu lilikuwa linauliza katika Qur'ani kuna sura 114. Katika sura hizo 114, sura moja ni lazima tuisome katika kila swala. Swali lilikuwa linauliza tutajie jina la sura hiyo, na umeweza kuwasikia watu ambao wamejibu, na jawabu ni lile lile kwamba ni Suratul Fatiha ndiyo ambayo tunatakiwa kuisoma katika kila swala. Jina langu naitwa Yahya Toitin, na leo tulikuwa hapa maeneo ya Mombo katika wilaya hii ya Korogwe ndani ya jiji hili hili la Tanga, ambapo leo hii tuliweza kufaidi maeneo haya ambayo yanapatikana hapa katika hii restaurant ya Hill Breeze, ambapo wasafiri wengi huwa wanapita hapa kupata huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya chakula, vinywaji pamoja na kuchimba dawa kama ambavyo mlimsikia meneja wa restaurant hii. Hii ni Kishki TV, nuru ya dini yako.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.